Ukiingia katika mlango wa kanisa, mwambie Mungu, shughulika na roho yangu. Nimesemaje? Yaani ukiingia kanisani, mwambie Mungu, shughulika na roho yangu, mengine achaneni nayo. Yanakupotezea muda na bahati mbaya, ujue ubaya. Ngoja niwaambie hii, naomba niongee kwa uzito. Ndani ya kanisa kuna mambo haya mangapi? Kuna baraka na nini? Na ndio maana kitabu cha Biblia kinasema, tazama naweka mbele yako uzima au mauti, baraka au ya kupasa ufanyeje? Uchague. Kwa hiyo mimi ninawapendekezea asubuhi ya leo, kama ni kuchagua, chagueni baraka. Sikiliza, naomba niwapendekezee asubuhi ya leo, kama mnafanya uchaguzi, chagueni uzima. Yaani usiwe miongoni mwa watu kanisani ambao utajiingiza katika matatizo. Ukiona kuna watu wanasengenya, waambie. Ukiona huwezi kuwaambia, nyanyuka, ondoka. Acha waendelee kubeba mizigo yao. Maka unaweza ukajikuta umeingia katika sakata la kumsema kiongozi wako, alafu ukajikuta umeharibu kabisa. Mungu anaona, Mungu anatazama, Mungu anaona yanayoendelea.